Ya, jue kuna mada moja nataka tuongelee leo. Actually na vitu vingi vya kuongea na wewe ambaye unanitazama sasa hivi hapo. Ujue siku zote nakuaga hivi, yani kwamba kama unakataliwa na unatengwa na ndugu, unatengwa na marafiki, ujue ukishaona dalili hizo, watu wanakutenga. Iwe kaka yako, iwe shangazi yako, iwe rafiki yako, iwe nani nani, iwe majirani, ujue na kitu kimoja unapaswa wewe utafute hela sana, ujue. Umeona? Kwa sababu mtu mwenye pesa waga hatengwi, waga hakataliwi siku zote. Yaani ukiona dalili hizo ujue nini ufanye. Na chengine, ukishaona jamii na kutenga, usifosi undugu wala usifosi ule ukaribu ili wewe uonekane mwema ili wakupende. Yaani kama wanakutenga basi na wewe jitenge. Umeona? Kama ndugu zako wanakutenga na wewe jitenge. Unajua kuna kitu kimoja ambacho watu wanakosea au tuseme tunakoseaga. Wewe unaona kabisa mtu anakutenga, mtu anakukataa live. Bwana, yaani tufanye mfano siku kipindi cha nyuma ulikuwa uko naye Bennett, yani safari zote mpo wote, mkienda huku mpo wote, mkienda huku mpo wote. Leo hiyo unaona yule mtu anakukataa, umeona, unajua na sababu zake za wewe kukukataa. Unajua kuna vitu vingine inabidi uviache ili wewe ufanikiwe. Yaani sijui kama unanielewa hapo. Umeona, yaani kuna vitu vingine inabidi uviache ili wewe ufanikiwe. Sometimes hata huyo mpenzi wako uliokuwa naye, kama ni mkeo, kama ni mpenzi, huenda sababu Mungu hakupanga ufanikiwe naye huyo mtu. Kwa hiyo sometimes inatokeaga mnaachana, mnatengana, mnakaa mbali kwa mbali, mawasiliano hakuna tena. Alafu utashangaa wewe ndio unafanikiwa. Hebu waga mjiulize hicho kitu. Siku zote mtu ambaye anakukataa, mtu ambaye anakutenga, usimforce akupende wala usimforce akuweke karibu yake. Yaani kwamba mtu ambaye anakukataa na wewe inabidi ujikatae. Watu ambao wamekutenga na wewe kaa huko pembeni. Kinachotakiwa hapo tafuta nini? Tafuta pesa. Ukiwa na pesa hakuna mtu ambaye atakukataa. Kwa sababu kuna vitu vingi hapa katika chini ya jua ambavyo vinaendelea sisi hatuvioni. Umeona? Kuna sababu nyingi, umeona? Kuna watu, yani kuna mtu unaweza kukuta unacheka naye, ni rafiki yako mkubwa, lakini roho yake haikufurahii jinsi wewe unavyoishi. Japokuwa hata kama unaishi maisha ya kimaskini, lakini unakuta yule mtu rafiki yako hakufurahii maisha yako ambayo unaishi. Kwa hiyo vitu kama hivyo Mungu hawezi akakubariki ukiwa na yule mtu karibu ambaye hapendi kuona wewe ukifanikiwa. Kama mtu anakukataa na wewe mkatae. Huwezi jua, huenda ukimkataa huyo mtu ndio mambo yako yatafunguka. Misha zitafunguka. Najua kwamba kila mtu anatafuta pesa na kila mtu anafanya kazi, kila mtu anataka kuwa na pesa. Sasa ila mipango unakuta ni bado, umeona? Kila kitu kina mipango. Usije ukakata tamaa. Kukata tamaa ndio jambo baya zaidi. Hauruhusiwi kukata tamaa. Yaani wewe tamaa yako itafia pale kaburini, yani maana kama ukishakata roho ujue tena ndo mpango wako umekwisha. Lakini kama bado uko hapa duniani, ndugu yangu, unabidi uchakalike sana. Tafuta sana connection za pesa. Pesa ipo, sema tu tunakuwa hatuna connection. Ujue kupata pesa ni connection. Usifikiri kwamba eti pesa inakuja tu hivi mikononi mwako itakufikia wewe, pa shika hizo unakamata. Hapana. Kupata pesa ni connection. Inabidi uwe na connection ili pesa ndio ije kwako. Na connection unapata wapi? Connection unapata ukiwa na roho yako ikiwa safi. Na ndio watu watakuona, bwana huyu jamaa hivi hivi ndio umeona jinsi unavyoongea na watu ndio unavyopata connection. Kuwa ni mtu wa kuongea na watu. Kuwa ni mtu wa kujichanganya na watu.
kila sehemu. Umeona? Kuwa na urafiki na watu wengi tofauti tofauti waliokuzidi, umeona, uwezo, jaribu kuwa nao ili kusudi nini, unakuwa unapata mawazo yao, wao wanafikiria nini. Kwa sababu unaweza ukawa una rafiki, huyo rafiki yako yeye afikirie masuala ya pesa, yani mambo yake yeye ni kufikiria tu wanawake, labda mfano, yule demu si nitampata vipi, yule si nitampataje yule demu, hebu angalia, hivyo vitu vilishapitwa na wakati tena kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi vitu havipo. Sasa hivi tafuta connection za pesa ndugu zangu. Umeona? Kwa hiyo kila kitu ni easy utapokuwa na pesa. Na pesa unaipataje? Pesa inabidi ufanye kazi. Yaani usiamke tu ukakaa tu ndani, ukakaa tu nyumbani asubuhi umekaa tu, umekaa kijiweni, unapiga story huku na huku. Hapana, hivyo vijiwe vitakupotezea wakati. Mwisho wa siku unakuja unakamatwa na polisi, unaambiwa mzurulaji, unaambiwa mvuta bangi. Kwa hiyo tujaribu kuangalia jinsi gani ya kufanya. Kazi zipo nyingi za kufanya. Tatizo letu sisi tunachagua kazi. Umeona? Yaani tunachagua nini? Tunachagua kazi, ndio tatizo letu. Kwa hiyo tusichague kazi ndugu zanguni, tusichague nini kazi. Mimi mwenyewe hapa unavyoniona kazi ni kazi. Yaani kazi yoyote ikitokea mbele yangu twende. Yaani kazi yoyote ikitokea twende, napambana nayo. Umeona? Tunapambana na kazi aina yoyote ile. Kwa hiyo hautakiwi kuchagua kazi. Kama una pesa usichague kazi. Chagua kazi kama uko na pesa. Lakini kama huna pesa usichague kazi. Hiyo hiyo kazi ndogo ambayo unaidharau hiyo, hiyo ndio itakusababisha wewe upate kazi nyingine ya maana. Kwa sababu siku zote nakwambia anza na kidogo, kikubwa kitakuja. Anza na kidogo, anza na kile kidogo kile tu, alafu kikubwa kitakuja. Sasa wewe hata hicho kidogo kwenyewe hauna, alafu na ukitaki. Sasa yaani unataka kikubwa kije ghafla tu. Umekuwa Yesu, eh? Au umekuwa ni mtu wa miujiza? Mtu wa miujiza ndio yuko hivyo, anaweza akafanya tu hapo kitu kikubwa kikatokea. Anaweza akafanya tu pesa hizo zikatokea ndani. Hiyo ni mambo ya miujiza. Kwa hiyo anza na kile kidogo. Chakalika nacho kidogo, connection kubwa utapata. Mimi ndio nishakwambia usifosi urafiki, usifosi undugu, usifosi ujamaa. Kama watu wamekutenga, achana nao. Watakuja kukuona kipindi huko wa umuhimu baadaye. Umeona, baadaye watakuja kuona umuhimu. Kwa sababu gani? Pale wanapokutenga wewe, wanapokukataa wewe, ndio utabidi ufanyeje? Utumie akili yako kusema kwa nini hawa watu wananikataa. Kwa hiyo utajua kabisa unabidi utafute pesa. Hapa duniani sasa hivi asikwambie mtu kwa kila kitu ni pesa hapa duniani kwa sasa hivi. Wala wanaosema eti elimu kwanza, ndiyo elimu kwanza, afu pesa inafuata. Lakini ukiangalia hata hiyo elimu yenyewe, kama huna pesa hauwezi ukaenda shule, hauwezi ukasoma, hauwezi ukapata elimu kama hauna pesa. Hapa duniani sasa hivi kila kitu kinaenda ni pesa. Kila kitu kitakuwa kirahisi ukiwa na pesa. Kama ulikuwa hujui, umeona? Pesa ndio kitu cha kwanza inabidi uwe nacho ukiwa kama mwanaume, kwa sababu utapata heshima zote. Hata mama mkwe atakuheshimu, hata shemeji zako watakuheshimu. Lakini kama una pesa huwezi ukaheshimiwa na kila mtu. Watakuheshimu tu wazazi wako, wengine hawezi wakakuheshimu watu wengine. Utaona kama unachukiwa, kumbe hapana. Tujitahidi sana ndugu zanguni, tujitahidi sana kufanya kazi na tusichague kazi. Kazi ni kazi yoyote ile, kazi inakuja mbele yako, japokuwa unapata kile kidogo cha kwenda mdomoni, basi tushughulike nayo. Unaona? Siku zote ndio mambo kama hayo. Tusikate tamaa. Vijana wengi wanakata tamaa. Vijana wengi wanajiingiza kwenye masuala ya uvutaji, umeona, masuala ya ulevi, Ni vitu ambavyo tayari mtu ashakata tamaa. Ujue hamjui kitu kimoja, yani niwape tu madhara ya madawa. Mtu unajiingiza kwenye kuvuta madawa, yaani kitendo cha wewe kujiingiza kuvuta madawa ina maana ulishakata tamaa ya maisha. Umeona bwana, madawa sio mazuri kuvuta, na hela hata hayaruhusiwi. Kwa sababu cha kwanza mimi mwenyewe mtu nikishajua kama ni rafiki yangu anavuta madawa ya kulevya, mimi siwezi nikawa na urafiki naye. Ndio hivyo anakupa hiyo. Uvutaji wa madawa hakuna cha maana ambacho utafikiria. Utatengwa sana na jamii, hautakuwa mtu wa maana kwa sababu na wala hautaweza kujitokeza mbele ya watu ukasema tena wewe ni mtu, kwa sababu madawa yenyewe si unajua madawa yatakuwa yashakumaliza, madawa yashakufanya ushakuwa chokola, ushakuwa sokoteni, ushakuwa kila kitu vyote, yani ndio kama hivyo. Kwa hiyo uvutaji wa madawa sio kitu kizuri. Kama ukiwa kama kijana unajitafuta, basi epuka sana na hivyo vitu. Epuka na marafiki ambao wanatumia vilevi kama hivyo. Kiufupi, vijana msikate tamaa, kwa sababu kukata tamaa ndo mwanzo wa kujiua, na kujiua ni dhambi kubwa sana. Umeona, yani vitabu vya Mungu haviruhusu kujiua. Utasubiria mpaka wakati wako utakapofika. Unajua unapokata tamaa ina maana sasa, ina maana umeshindwa kila kitu duniani. Wewe utakata vipi tamaa? Wewe mwanaume utakata vipi tamaa? Uko na mikono miwili, uko na miguu miwili, Uko fit, uko ngangari, hauko kilema, alafu unakata tamaa. Unaanzia wapi kukata tamaa? Kwa hiyo tusikate tamaa wala msikate tamaa, kwa sababu kukata tamaa ndio mwanzo wa kujiua. Hao tunasikia mtu kajinyonga, mtu kafanya vipi, yote mtu alishakata tamaa. Msikate tamaa. Kukata tamaa ni dhambi kubwa sana. Lengine, vijana mwache kwenda kutafuta pesa za uchawi. Hili swala sasa hivi limeshakuwa yani kubwa sana. Hili swala hili limeshakuwa kubwa sana. Hadi mtu ukitafuta pesa zako za halali unatumia, utaambiwa wewe hizo pesa ni za uchawi. Kutokana kwa sababu gani? Watu waenda kutafuta pesa za uchawi, na pesa za uchawi sio nzuri. Acha kwenda kutafuta pesa za masharti. Ujue mpaka unafikia wewe kwenda kuchukua pesa za masharti, unaenda kuchukua pesa kwa waganga, ina maana ulishakata tamaa. Na kukata tamaa haitakiwi. Unaanza vipi? Kijana kama wewe una miguu miwili, una mikono miwili, una akili, uko na nguvu, unaacha kupambana, unaenda kutafuta pesa kwa waganga. Sasa hizo pesa zitakusaidia nini? Hizo pesa za waganga nakuuliza zitakusaidia nini? Achana na pesa za waganga. Unajua kwamba pesa za waganga zina mambo mabaya sana, alafu zina mambo magumu. Kwa sababu hizo pesa zako hautakuwa na raha nazo. Masharti ya pesa za uchawi, unaweza ukaambiwa bwana, ukawa na pesa alafu ukawa na maisha mazuri, lakini ukapewa masharti magumu. Ukaambiwa bwana, ndugu yako, wazazi wako au ndugu zako wa karibu hawaruhusiwi kutumia mali zako, wala hawaruhusiwi kitu chochote kile ambacho umenunua Kwa kutumia ile pesa ya uchawi, ndugu zako hawaruhusiwi kuzitumia hivyo vitu. Sasa hiyo hela ina raha gani? Alafu kama siwaoni mimi nitatu. Alafu hiyo mnaniuzi nyinyi, mnaniuzi sana jamani. Hizo pesa za waganga, pesa za uchawi, hizo sio pesa, hayo ni majini. Mnaenda kuchukua majini mnaweka ndani. Mnachukua viumbe vya ajabu mnakuja mnaweka ndani kwenu ili kusudi tu mpate pesa. Hayo sio maisha. Na hizo pesa wala hautakuwa na raha nazo, hautakuwa na raha na hizo pesa, kwa sababu ni pesa za masharti. Ukikosea masharti mambo yanaharibika. Mbona pesa zipo tu mtaani jamani, tufanye kazi kwa bidii, tufanye kazi. Pesa inaingia hata kama ni kidogo, shukuru. Tatizo lenu hamtaki kushukuru hata kama ni kidogo, na ndio maana mfanikiwi. Shukuru hata kwa kile kidogo, alafu vingine vitakuja. Kwa hiyo tuache na masuala nguvu za giza. Hizo pesa za waganga sio pesa nzuri. Narudia tena, sio pesa nzuri. Mwisho wa siku utakuja kujuta. Utazitumia, lakini mwisho wa siku utakuja kujuta. Ndio utakuja kusema kweli hizi pesa sio nzuri. Yaani mimi sikusupport utumie hizo pesa za waganga, achana nazo kabisa. Yaani kama upati pesa bora ukae hivyo hivyo, lakini achana na pesa za kwenda kuchukua kwa waganga, kwa sababu mnaenda kuagana na majini. Yule mganga yule anakuunganisha wewe na jini. Hilo jini ndio litakuwa linakupa wewe pesa. Umeona? Yaani kama ulikuwa hujui, unaweza kusema mganga anakuconnect na jini. Alafu jini ndo linampa masharti mganga, amba mganga ndo anakuja kukuambia wewe ili kusudi nini? Ili kusudi uendelee kupata pesa. Kwa hiyo pesa za kichawi hizo sio pesa, achana nazo. Yaani achana nazo kabisa. Wala sikusupport utumie hizo pesa, kwa sababu matokeo yake ni mabaya. Mwisho wa siku utakuja kuumbuka. Sasa jini lazima litataka damu, litataka upeleke damu. Ndio hapo itabidi unaambiwa uue, ua fulani, ua huyu, ua huyu, unaua. Achana na pesa hizo za kichawi chawi, hizo sio pesa. Unaona? Hizo sio pesa kabisa hizo ndugu zangu. Achana na hizo pesa. Nyie mnatumia pesa za waganga, kwa mnafanya watu wengine wakipata pesa zao za halali waonekanike kwamba nazo ni pesa za kichawi, kwa sababu nyinyi mmeendekeza uchawi. Kwa maana hiyo mtu mwingine akipata pesa zake za kawaida anaonekana kama vile naye kaenda kwenye uchawi, kama naye vile kaenda kujiunga sijui na mambo gani ya ajabu. Kwa sababu gani? Kwa sababu yenu nyinyi ambao mnapenda pesa za kichawi. Hizo sio pesa. Kingine, acheni kutapeliwa. Unajua sasa hivi kuna utapeli mwingi sana sasa hivi. Umeona watu wengi wanatapeli. Na ulivyokuwa mjinga basi na wewe unatapeliwa. Kuna hawa watu hawa ambaye wanatoa matangazo yao kwenye social media. Sembuse ni kwenye TikTok na Instagram. Hawa watu wanasema kwamba eti njoo jiunge na Freemason. Wewe hivyo vitu umeona wapi? Freemason kweli, Freemason ipo, ila Freemason ni chama cha siri sana, na hakuna mtu ambaye eti amejiunga Freemason anakuja kujitangaza eti mimi ni Freemason. Ushamwona wapi huyo mtu? Hao wote unawaona katika social media, wote ni matapeli, wote ni waongo.
Hao wote ndio wale wanatumia pesa za uchawi, pesa za waganga. Lakini kama mwanachama wa Freemason huruhusiwi kutoa siri yoyote ya ndani ya chama. Huruhusiwi chochote kile mtu mwingine akijue kama yeye sio mwanachama. Yaani kama hauko mwanachama hauruhusiwi kujua kitu chochote. Na ndio maana unaona hawa wasanii wakubwa wanapotaka kutoka kwenye kile chama huwa wanauliwa. Wengine huwa wanaishia jela. Wengine ndio hivyo wanafunguliwa tu kesi za hapa na pale, kesi za ajabu, wanachukuliwa mali zao zote. Umeona? Kwa hiyo hiki chama ni chama kikubwa, ni chama cha dunia na kina siri kubwa, na wala hauingii kijinga kijinga eti njoo nikuunge. Umeona wapi? Freemason ndio iko hivyo. Na wewe bila kutumia akili eti unaenda kweli, alafu anakuambia eti tuma hela ni kuunge kwenye chama. Jamani, hauoni kama unaibiwa mchana kweupe? Aliyekwambia chama cha Freemason kipo hivyo nani? Chama cha Freemason hakipo hivyo hata siku moja. Hakipo hivyo, na chama ni kina siri kubwa, na washirika wale hawawezi kuja kutoa siri, na kujiunga kwake hawezi, sio tu tunakurupuka unaenda tu kujiunga, nataka na mimi niwe nijiunge na Freemason. Haiko hivyo. Yaani haiko hivyo kabisa, na watakukatalia. Kuna process zao, wana process zao, wana process zao. Nitaziongelea siku nyingine. Ila kujiunga usifikiri ni kirahisi rahisi, usifikiri ni rahisi rahisi kama unavyofikiria wewe eti. Eti watakuomba hela, na hakuna kitu kama hicho. Freemason kujiunga hawakuombi hela. Na kujiunga kwenyewe ni mziki. Usifikiri eti, usidhani eti kila mtu tu anaenda tu kujiunga. Kuna vitu ambavyo wanaangalia. Kwa hiyo sasa wewe unadanganywa, unapigwa hela huko nje kwenye mitandao huko, unapigwa hela bila kutumia akili. Eti njoo nikuunge Freemason, na wewe eti kweli na wewe unaenda. Kuna jamaa mmoja hivi ndo alinipa mkasa wake. Yeye huyu jamaa bwana hivi hivi kupita pita kwenye mitandao, kupekua pekua kwenye mitandao, mara akaona kuna kibango kimeandikwa ati tunaunganisha watu Freemason, na namba simu ilikuwa pale kwa chini. Yule jamaa kile kibango amechapisha, kashachapisha pesa pale nyingi, ndo kaandika tunaunganisha Freemason na namba simu iko pale chini ukihitaji. Sasa huyu jamaa wangu akachukua ile namba ya simu akapiga. Mara upiga ile namba ya simu ikapokelewa, akajitambulisha pale, bwana mimi nimeona mnaunganisha Freemason na mimi nilikuwa nahitaji. Akamwambia, oh, unahitaji sawa, inabidi ufanye masharti haya. Kwanza akamwambia nitakupigia simu baada ya siku 3. Nitakupigia simu baada ya siku 3. Na watu wajanja. Sasa yule jamaa akaambiwa, yani akaambiwa yeye ndo atapigiwa simu baada ya siku 3. Umeona? Alafu simu jamaa akakata. Sasa huyu jamaa wangu akaona, hii issue itakuwa ni kweli. Hawa watu wako serious. Kweli baada ya siku 3 asubuhi tu mida kama si saa 3 simu ikaita kwake. Kuita, oh. Bwana ndio wewe ulisema unataka kujiunga na chama cha Freemason? Akasema ndio. Sasa kuna mambo unabidi uyafanye, uyatekeleze. Kabla hujafika kwa ofisini kwetu kuna mambo unabidi uyatekeleze kwanza. Akaambiwa unabidi ulipie fomu ambayo hiyo fomu sisi tutakutumia hapa kwenye simu uijaze. Ukishaijaza hiyo fomu, Akaambiwa tutakutumia fomu katika email. Akaambiwa tuma email yako, akatuma email. Tutakutumia fomu katika email. Hiyo fomu utaenda utaiprint. Ukishaiprint unaijaza. Ila kabla ya kutuma hiyo fomu inabidi utume kwanza 20,000 ya fomu. Umeona? Utume 20,000 ya fomu. Alafu mambo mengine ndo yataendelea. Jamaa kweli akasema basi ngoja baada ya lisali moja hivi nitakutumia 20,000. Kweli jamaa akaambia bwana, akaamba pale na namba yake ya M-Pesa. Kwa hiyo baada ya masali moja au saa mawili jamaa kweli akampigia simu yule mtu akamtumia ile hela 20,000. Haya, kumtumia 20,000 jamaa akamtumia ile fomu katika email. Yule jamaa aliambiwa ile fomu aende aiprint alafu kisha aijaze. Alafu kwa mwisho wa siku ile fomu tutabidi aipeleke ofisini kwao. Jamaa kweli kafanya hivyo. Ile fomu akaiprint, akaijaza, akaitunza. Kesho yake kwenye mida kama saa asubuhi, mida kama saa 4 hivi, wakati ananiambia kitu kama hicho, akapigiwa tena simu. Ya bwana, ile fomu ulishajaza kila kitu? Akasema ndio, fomu nishajaza kila kitu. Sasa sikiliza, kabla hujaja huku, hujaleta hiyo fomu hiyo, kuna unabidi ulipie pesa ya kujiunga na chama. Yaani ile pesa 20,000 ilikuwa ni pesa ya kujaza fomu tu. Sasa inabidi alipie pesa rasmi ya kujiunga na chama. Hiyo pesa ni bei gani? Aliombwa 100,000. Umeona? Akaombwa 100,000. Sasa huyu jamaa wangu akawa anasemaje? Basi mimi naona hiyo 100,000 nitakuja kuilipia kwa huko ofisini pamoja na hii fomu niilete. Akaambiwa hapana, hiyo fomu ina muda wake na hii hela kujiunga nayo ina muda wake. Hii hela kujiunga inabidi kwanza ulipe kwanza hii hela ukakujiunga, alafu ukija unakuja na hiyo fomu ndio utaruhusiwa kuingia ndani moja kwa moja. Jamaa kafanyaje? Kabidi ajipige huku na huku, kabidi atume ile hela 100,000, akaituma. Baada ya kuituma ile hela, unafikiri nini kiliendelea tena pale? Kila akipiga simu, simu haipatikaniki. Simu haipatikaniki. Akaamua arudi kule kwenye mtandao kule walipokutana kule kwenye mitandao yao. Kwenda kule kwenye mtandao walishamblock. Kwanza kumpekua jamaa, kumpekua amuone, aone. Ndio akashapigwa tayari. Kwa hiyo muwe makini na hivi vyama hivi vya kusema eti tunaunganisha Freemason ni vitu vya uongo. Kwa hiyo hakuna Freemason ya hivyo. Wala Freemason wewe kama hujajiunga na Freemason wala huwezi ukajua kama kuna Freemason na wala huwezi ukaona. Utaishia tu kuona ile jengo Freemason ile hapa, sawa, jengo la Freemason. Lakini ukiingia mule ndani hautaona, hautajua kitu chochote kinachoendelea na hautaona kitu chochote kile kinachoendelea. Kwa maana hiyo ni chama cha siri, ni chama kikubwa. Kwa maana hiyo sio ni chama cha kujianika wazi kwenye mitandao eti tunaunganisha. Hamna, wale watu hawaendi hivyo. Wale watu hawaendi hivyo. Umeona bwana? Kwa hiyo lazima utofautishe kati ya Freemason na hizi pesa za waganga. Ni vitu viwili tofauti. Ni vitu viwili tofauti. Kuna Freemason alafu kuna hizi pesa za waganga. Kwa hiyo lazima ujue hicho kitu. Na lazima ujue kwamba Freemason haipo kwenye mitandao. Eti tunaunganisha watu kwenye, eti unafungua labda TikTok unakutana na tangazo limeandikwa tunaunganisha watu Freemason. Freemason haiko hivyo. Unaona, yani haiko hivyo kabisa. Na wala huwezi ukajua kama kuna Freemason.
Umeona? Haya maana yani ni mambo ya siri. Kwa hiyo wewe unakurupuka, wewe unatafuta hela kwa njia hizo, basi utakuwa unapigwa kila siku. Yaani kila siku utakuwa unapigwa kwa hizo staili. Achana na hivyo vitu. Vitu vya kwenye mitandao hakuna kitu cha ukweli hata kimoja. Hakuna kitu cha ukweli hata kimoja. Yaani ukifungua social media sasa hivi kila kitu ni cha uongo. Yaani usibabaike na vitu vile, usibabaike kabisa. Watu siku hizi wanaedit, ndugu zanguni, watu wanaedit, mtu anaedit kabisa, yupo kwenye ndege anasafiri. Na kumbe maisha yake yote hajawahi kupanda hata ndege. Lakini anapiga picha, anaposti, unaona kabisa akaposti picha nzuri, ipo clear, ipo kwenye ndege, ipo huwa sijui anaposti mtu ipo sehemu nzuri hivi. Vile vitu vyote vinatengenezwa, ni maedit yale. Kwa hiyo yani wewe ukikaa unafuata social media utapotea. Yaani katika social media hakuna kitu hata cha kweli hata kimoja. Kwa hiyo wewe ingia tu furahisha tu akili yako, kuremind, kurefresh tu akili yako, lakini kisikuumize kichwa kitu chochote cha kwenye social media, kwa sababu hakuna kitu cha kweli, vitu vyote mule ni vya kufeki. Na social media yoyote ile, mtu anapoposti video yake au picha, yani kwamba hakuna kitu chochote ambacho kinaonyesha eti wewe ushakuona mtu anaposti maisha yake halisi, maisha yake halisi, labda yuko mazingira yake halisi ya maisha, mtu hawezi kuposti. Mtu anaenda kutengeneza picha, ana edit picha, ana edit yuko sehemu fulani nzuri, ana edit yuko sehemu fulani ya magorofa, ana edit yuko sijui wapi huko, ana edit yuko ndani ya ndege, alafu pale anaposti, anaandika pale juu ujumbe, nafika kidogo sijui sehemu fulani. Wewe unaona ni kweli? Sio kweli ndugu yangu, utapotea, utaibiwa mchana kweupe. Achana na hivyo vitu. Kwa hiyo sasa hivi masuala ya mitandao haya ndo yamekuwa kitu cha kwanza kabisa kushawishi watu, kudanganya watu. Kwa hiyo mtu kuposti video yake halisi, yaani unakuta mtu anaposti content yake, hawezi akaposti content halisia jinsi alivyo, lazima atengeneze. Unakuta mtu ni mweusi kashajitengeneza kawa mweupe, Kashajitengeneza mtu kawa kaladi, na wewe unaona eti utaibiwa ndugu yangu, utaibiwa mchana kweupe. Kwa hiyo achana na hivyo vitu. Vitu dunia sasa hivi ishakuwa na teknoloji kubwa sana. Sasa hivi kila kitu kinawezekana sasa hivi duniani. Kila kitu kinawezekanika. Hakuna kitu ambacho kinashindikana sasa hivi kutengeneza. Kila kitu kinatengenezeka, kinawezekanika. Kwa maana hiyo lazima uwe makini na social media. Mtu asikuumize kichwa kupitia social media. Yaani usije ukaona picha mtu kaposti au rafiki yako kaposti. Rafiki yako mlisoma wote miaka hiyo, leo hii anaanza ukaona picha yake ameposti iko sijui iko sehemu fulani, ukajua ni kweli. Hapana. Asilimia nyingi ni uongo. Kwa hiyo epuka na hivyo vitu. Sasa hivi kila mtu anaendesha social media anavyotaka yeye. Wewe jinsi unavyotaka kuendesha social media yako ndivyo hivyo unavyoiendesha. Maedit yako mengi, mtu anaedit, mtu anaedit yupo kwenye helicopter, mtu anaedit sijui yupo ndani ya ndege, mtu anaedit sijui anaedit mtu yuko zake Marekani, na kumbe yupo zake kijijini huko Iringa huko anakula mbwa huko. Afu kwenye social media anaposti, unaona yuko zake si Marekani kwenye magorofa mazuri, yupo kwenye swimming pool nzuri, kumbe mtu yuko zake huko anachunga ng'ombe huko Iringa huko. Afu na wewe unaingiwa na tamaa, Nataka niwe kama fulani, kama fulani, fulani wapi? Utaibiwa ndugu yangu. Social media haina ukweli, kiufupi haina ukweli wowote. Kila kitu ni cha force. Watu wana force maisha katika social media. Mtu ana force kuwa na good life katika social media. Mtu hawezi akaposti yuko ovyo ovyo. Mtu hawezi akaposti eti aonyeshe jinsi alivyo. Hawezi. Kila kitu ni cha kuforce. Sasa kwa nini wewe uanze kushindana na mtu wa design hiyo? Hauwezi ukashindana na mtu wa design hiyo. Kwa hiyo vitu hivyo angalia sana. Na watu wengi ndio maana wanaibiwa kupitia hizo njia hizo za mitandao. Yaani kila mtu akikwambia bwana mimi nimeibiwa, umeibiwa vipi katika hii mitandao? Kwa mitandao hii sio kitu kizuri. Kwa hiyo ndugu zanguni, tuwe makini sana hivi vitu. Mimi mwenyewe nina elimu sana hii vitu, najua na naelewa. Huwezi ukanibishia kitu kimoja hata kidogo. Chengine na ambacho napenda kuambia, tumewasahau sana wazazi wetu. Japokuwa sio wote, lakini kuna baadhi tumewasahau sana wazazi wetu, au tumewasahau ndugu zetu waliotulea tangia tuko wadogo mpaka tumekua. Na ndio maana hatufanikiwi katika maisha. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua mzazi amekulea tangia utotoni mpaka ukaja ukajitambua leo hii wewe ni nani. Yule ndo Mungu wako wa duniani. Umeona yule mtu ambaye amekulea tangia utoto. Tangia utoto hujitambui mpaka leo unajitambua. Yaani yule ndo Mungu wa duniani. Vitabu vya Mungu wenyewe vinasema kwamba baba yako na mama yako ndio Mungu wa duniani. Kama uwaheshimu wao, basi hata mimi huwezi ukaniheshimu. Vitabu vya Mungu ndio vinavyosema hivyo. Sio mimi, ni vitabu. Kama wazazi wako hauwaheshimu, ina maana hata Mungu hawezi ukamheshimu. Mungu mwenyewe ndo anasema kwamba wazazi wako ndio Mungu wa duniani. Inabidi kwanza uheshimu wao, alafu ndo muheshimu na yeye. Huwezi ukamheshimu Mungu afu mama yako au baba yako au mheshimu, unamtukana matusi kila siku. Sasa kuna baraka gani hapo Mungu atakupa? Hakuna chochote. Kwa hiyo topic nilikuwa nasema kwamba tumesahau wazazi wetu ni kwamba tunapotoka kwenda kutafuta maisha, umeona, tunaacha wazazi wetu au walezi waliotulea, sababu kuna wengine wamelelewa na walezi, shangazi, mjomba, sijui nani nani na kazi, umeona. Yaani haijalishi mtu yote aliyekulea, huyo ndo mlezi. Umeona. Kwa tunapotoka nyumbani kwetu tunaacha wazazi wetu, tunaacha walezi, tunaenda kutafuta maisha sehemu nyingine mbali na nyumbani. Umeona? Labda wazazi labda tumewaacha kijijini, tumekuja kutafuta maisha Dar es Salaam. Au tumeacha wazazi wetu Dar es Salaam, tumekuja kutafuta maisha nchi zingine, nchi za watu. Alafu sasa tunapoenda huko kutafuta hayo maisha, tunakaa muda mrefu sana bila kuwakumbuka wazazi wetu au walezi wetu. Umeona? Yaani hicho kitu ni kitu ambacho kinafanya wewe ambao umeenda kutafuta maisha sehemu hiyo nyingine ushindwe kufanikiwa. Kwa sababu gani? Kwamba inabidi umkumbuke mzazi wako au mlezi wako ambaye umkumbuke kwa chochote kidogo. Hata basi, hata kama una kitu basi hata ile kumpigia simu kuongea naye. Kwa sababu mzazi waga anaelewa siku zote. Waga mzazi anaelewa. Ukimwambia sina atakuelewa. Basi hata salamu. Ila sisi Tumewatupa sana wazazi wetu, tumewasahau, hata simu wenyewe hatuwapigii, hatuwatafuti, tushawatenga. Kwa sababu unataka tufanikiweje? Tutafanikiwa kwa hatutafanikiwa kwa hizo njia. Mafanikio yana siri kubwa sana, yaani kuna vipengele vingi ambavyo kama uvifuatilii basi vitakukwamisha na utaona maisha magumu. Mafanikio yana vipengele vingi sana. Kwa hiyo hicho kipengele ni kipengele muhimu mno. Umeona, ni kipengele muhimu sana. Ukishaona mambo yako kama hayaendi, kila kitu utakachokifanya hakiendi, ushajaribu kila kitu, mambo hayaendi, yanakataa, basi inabidi inapaswa urudi nyumbani. Hii inazungumzia kwa wale ambao wameenda kutafuta mbali. Unaona? Wale ambao wameenda kutafuta maisha nchi zingine huko, unaona, labda Kenya, wapi wapi, Uganda, nchi zingine zozote ambao wameenda kutafuta maisha, afu wameacha ndugu zao Tanzania au wameacha ndugu zao Kenya, wameenda nchi zingine. Kwa hiyo ukishaona kwamba umeshakaa katika ile nchi ya watu muda mrefu, mambo hayaendi, kila ukifanya hichi kinakataa, ukijaribu kufanya hivi nakataa, afu wengine kile kitu akigusa kidogo tu kinaenda. Mtu akifanya hivi kidogo tu unakuta huyo kashapata hela, lakini wewe una muda mrefu kile kitu unakifanya upati, mpaka unaamua kukiacha kile kitu, unaenda kugusa kitu chengine ukiamini kwamba utapata, lakini bado hupati. Kwa hiyo lazima ukumbuke kwamba ujifikirie mara mbili mbili. Je, wazazi wako wana furaha na wewe? Kama una wazazi, basi wale walezi wako waliokulea, sababu kuna wengine huenda wazazi wao walishafariki muda mrefu wakiwa bado wadogo, kwa walilelewa na walezi. Je, yule mlezi wako ana furaha na wewe tangia uliondoka? Ulishamtumia hata kitu kidogo? Ulishamtumia hela hata kidogo tu, ukamwambia bwana, ukamwambia utanua hata soda hiyo. Sio hela, ujue kitu kingine, niongee kitu kimoja, ujue mzazi bwana mara nyingi waga hahitaji hela nyingi sana kutoka kwako. Kama mzazi, hela yote utakayomtumia anaifurahia na anaipokea kwa baraka, na anavyoipokea vizuri na anaifurahia, basi wewe maisha mambo yako huku yatazidi kunyooka. Umepata hata hela kadogo, sio hela nyingi, unaweza hata 15,000 shilingi unamtumia. Umepata hata 20,000 umemtumia, sio kila siku. Siku tu mambo yako unaona yameingiliana, umepata ako kahela kadogo hata kama 15,000, ukaambia ukampigia simu, bwana na kahela kadogo hapa nataka nikutumie na wewe uko nyumbani, umeona, ununue hata nyama inatosha. Ukamtumia hata kaka yako kwa 20,000. Basi ile lako akiipokea ataifurahia, na utamwambia bwana, naomba uniombee, mambo bado sijafanikisha. Utaona, yani utaona kitakachotokea. Kila utakachokigusa kitakuwa ni easy kwako. Kila biashara utakayogusa ni easy, itakuwa inaenda kirahisi. Yaani hicho ndio kitu kikubwa. Yaani huo ndo uchawi wenyewe sasa. Huo ndo uchawi. Ukitaka uchawi wa kupata pesa ndo huo. Kumbuka wale waliokulea. Kumbuka wazazi wako. Hata kama uko mbali, mpigie simu, mtumie hela. Acha kuongaonga. Unapata pesa hawa unaenda kuonga hela nyingi, unaenda kuonga si malaki mbili, unaonga mwanamke. Alafu mzazi wako hata kumtumia hata 15,000 umtumii. Mzazi ukimtumia hata 5,000, ukimtumia shilingi hata 5,000 anakushukuru mara 100. Alafu mwanamke unaenda kumuonga hela nyingi, si 100,000 200,000, alafu hata shukrani hana. Sasa ya nini? Sasa hapo bora nini?
Bora umtumie mzazi wako tu hiyo hela afurahi, kwa sababu jinsi anavyofurahi kutumia hela yako, na wewe ndo unazidi kupata baraka, huku baraka zinaingia mzazi wako anapokufurahia. Lakini mzazi wako kama anakuwa na kinyongo na wewe, ndugu yangu, maisha yatakupiga sana, yaani maisha yatakupiga. Hakikisha mzazi wako au mlezi alokulea asiwe na kinyongo na wewe. Yaani ungejua machoko wanavyoniuzi wewe, yani usatani. Yaani kwa sababu sema tu kwa sababu sina mamlaka yoyote hapa katika nchi ya Tanzania. Lakini ingekuwa mimi kiongozi au ndio rais, ila nilimkubali sana Rais Magufuli. Yaani alikuwa anawanyosha ile ile Rais Magufuli hakutaka mchezo. Unajua hawa watu wanafanya hivi vitu kutokana kwamba hakuna sheria inayowabana. Unaona? Yaani Magufuli aliweka sheria kali ya kuhusu watu kama hao, umeona? Kwa hiyo sheria ile ilikuwa kali. Kwa maana hiyo kwamba walikuwa wanaogopa. Walikuwa wanajua kabisa kwamba wakibainika haina maelezo, haina witness, haina kudhibitisha, ni moja kwa moja tu unawekwa ndani. Yaani ikitokea tetesi kwamba ati wewe unafanya vile vitendo ni ndani, kwa sababu nguvu kazi inapotea. Taifa linajengwa na 90% na wanaume. Sijui unanielewa? Taifa linajengwa na wanaume 90%. Hiyo 10% inayobaki ndo wanawake. Sasa kama mwanaume ushaanza kujibadilisha jinsia, sasa unafikiri taifa litajengwa na nani? Taifa litajengwa na nani? Kama we mwanaume unashaanza kujibadilisha jinsia, unaenda kwa upande wa mwana wa kike. Sasa huku ni taifa litajengwa na nani? Unajua sijajua kwa mama anakwama wapi urais, umeona? Urais sijajua anakwama wapi. Kwa sababu ile sheria Magufuli aliyoiweka ya hawa machoko ndio ilibidi mama naye aiendeleze ile sheria. Yaani ilibidi aiendeleze ile sheria kwa sababu tangia Magufuli sasa hivi amefariki mpaka sasa hivi idadi ya machoko imeongezeka tena asilimia kubwa. Kile kipindi cha Magufuli asilimia machoko ilikuwa chini na ilikuwa inaelekea kupotea, yani kwamba Magufuli alikuwa hataki mchezo. Yaani alikuwa na masiala kabisa na watu hao, alikuwa na masiala kabisa. Sheria ilikuwa inawabana, sheria ilikuwa kali kwao. Kwao walikuwa wanashindwa, umeona? Yaani wanashindwa wafanyeje. Wengine wakawa wanakimbilia nchi za jirani, Kenya wapi, wakawa wanakimbilia huko nchi za jirani wale wenye uwezo, lakini wale wengine wale maskini maskini wale ambao wana force force mambo ndo wakawa ile wapo cool down. Sasa tangia ameingia Mama Samia, yani sasa hivi wamejimwaga. Yani wamejimwaga kibao, machoko wako mtaani kibao sasa hivi yani. Yaani kila ukitembea dakika mbili unapishana na huyu, unapishana na huyu, yani mpaka mtu unashangaa. Yaani huku mtaani machoko wamekuwa wengi. Yani nilikuwa napendekeza na muomba Mheshimiwa Rais Mama Samia, yani aangalie hili swala, aliangalie hili swala, yeye ndo atajua atafanya vipi. Yaani asisapoti huu ujinga. Huu ni ujinga mkubwa, asisapoti. Kwa sababu hivi vitu ujue, cha kwanza hivi vitu wazungu ndo wanatuletea hivi vitu ujue. Kama ulikuwa hujui, wazungu ndo wanatuletea hivi vitu. Yaani wazungu wapo kwa ajili ya kuiangamiza Afrika. Na mzungu hataki kuona Afrika inaendelea. Yaani kama utapingana na mimi, pingana. Lakini hiyo ndo habari. Mzungu hapendi kuona Afrika inaendelea. Nchi yoyote ya Kiafrika ile inaendelea, lazima tu atafanya mambo yake yoyote aiangamize ile nchi irudi chini. Kwa sababu gani? Ujue cha kwanza, ujue mzungu ujue akashaka chini kaplani kitu kimoja, akaona kwamba Waafrika Tuko tunazaliana sana, yani sisi wa Afrika tunazaliana sana. Unakuta labda unakuta familia, yaani unaweza kukuta jamaa labda mwanaume yuko na watoto karibia 10 na kuendelea. Sasa mzungu hakuna hicho kitu. Mzungu wao watoto mwisho ni wawili. Umeona? Yaani watoto mwisho ni wawili. Umeona? Yaani hiyo ndio maximum yao. Yaani wakizidi sana watatu. Mara nyingi sana wazungu unakuta ana mtoto mmoja. Tunao, tuko nao huko wazungu, si tuko nao, umeona, tunawaona. Sio kwamba naongea kitu ambacho sikijui. Yaani ni lili naongea kabisa kitu ambacho kiko wazi. Na wazungu tuko nao, tunaishi nao huko na tunawaona familia zao jinsi walivyo. Yaani mpaka mtu unashangaa, unakuta mzungu kashaenda age, yani mtu mzima kabisa anaenda kuzeeka, afu ana mtoto huyu mmoja tu. Na huyo mtoto mwenyewe anavyodekezwa kama yai. Yaani ana mtoto mmoja. Yaani kuanzia ujana wake mpaka utu uzima wake anaenda kuzeeka, lakini ana mtoto mmoja au wawili. Sasa katika mtu mweusi hicho kitu hakipo. Mtu mweusi unaweza kukuta mtu ana watoto 9, 8, ndo kawaida yetu si watu weusi. Sasa nataka nikusanue kitu kimoja, kwa sababu mwenyewe nimekaa sana wazungu, nilijaribu kuwauliza uliza, yani kuwapeleleza peleleza bila wao kujijua. Yani kwamba iko hivi, mzungu plani yake kubwa, kashaona kabisa kwamba watu weusi tunakuwa wengi kuwazidi wazungu, na mzungu hicho kitu ndo hakitaki, kwamba eti watu weusi tuzidi kuwa wengi kuwazidi wazungu. Ina maana sisi watu weusi tutakuwa na power, tutakuwa na ile power ya kuwazidi wazungu. Yaani hata kama tukisema tuwavamie watu weupe, tutawavamia na tutawamaliza kwa mara moja yani. Kwa sababu wao si wako wadogo, si tuko wengi. Kwa hicho kitu ndo mzungu ndo asha plan hicho kitu, hataki kukiona, kusema kukiona kwamba Waafrika watu weusi tunakuwa wengi kuwapita wao. Unaona? Kwa hiyo ndio maana hivi vitu vyote unavyoviona hivi hapa Afrika vinaendelea, sijui nini, mambo ya uchoko, sijui mambo ya uzazi, sijui nini, sijui funga kizazi, sijui fanya hivi usipate mtoto. Mambo ya zamani hayakuwepo. Mambo ya zamani hayakuwepo kabisa. Kipindi cha mabibi zetu huko hayakuwepo haya mambo. Yaani mambo yamekuja sasa hivi tu. Okay. Kwa sababu mzungu anachokitaka yeye, wao ndo wao wengi kuzidi watu weusi. Sasa kama na Mungu alishapanga, ameshapanga, we nani uje upingane naye? Kwa sababu idadi ya watu weusi inazidi kuwa kubwa, inazidi kuwa kubwa, na idadi ya watu weupe inaenda down, yani inashuka chini. Kwa maana hiyo washaona kwamba hichi kitu sio kitu kizuri. Kwa hiyo ndio maana wanakuja, kwa sababu mzungu anapokuja Afrika anakuja na mambo mengi sana, ujue. Sema sisi hatujui. Hatujui mzungu anapokuja kuvisit Afrika, usifikiri kaja kuvisit tu kuangalia eti kuangalia siji milima, siji kuangalia siji mbuga za wanyama, siji kuangalia nini. Ndiyo kaja kuangalia hivyo vitu, lakini kitu kikubwa katika akili yake sio kile. Kama ulikuwa hujui sasa, yani anakuja kuchunguza, anakuja kuangalia Afrika mnaishi vipi, familia ya Kiafrika, yani mko mnazaliana vipi. Kwa hiyo walikuja kugundua kabisa kwamba kuona kwamba watu weusi sie tunazaliana sana. Yaani tuko tunazaliana sana. Unakuta wewe mtu mmoja ana wanawake 6, wanawake 7. Watoto sasa uliza watoto, unakuta watoto sijui 10 na ngapi huko. Kwa hiyo tuko tunazaliana sana. Kwa hiyo ile takwimu ya watu weusi inazidi kuongezeka duniani. Kwa hiyo mzungu anataka kukikomesha hicho kitu, na ndio maana mzungu akatuletea nini? Akaleta masuala ya dawa uzazi wa mpango kwa wanawake, ili kusudi kama hutaki kushika mimba utumie. Akatuletea masuala ya makondomu haya. Umeona haya makondomu yalikuja kwa ajili ya Sio kwa ajili ya ukimwi ujue kondomu. Kondomu zilikuja kwa ajili ya kuzuia mimba. Kitambo zipo hizi kondomu. Yaani kondomu zipo kitambo kabla hata ya ukimwi. Ukimwi kabla hata hujaanza, kondomu zipo. Kwa hiyo kondomu zilikuja kwa ajili ya kuzuia mimba. Umeona? Yaani vitu vyote ambavyo unaona tumeletewa vya kuzuia zuia mimba ni wazungu ambao hawataki sie tuzidi kujazana katika dunia. Mwisho wa siku tutawazidi, sisi tutakuwa tuko wengi sana, na mpaka hivi kwanza sisi tuko wengi na tunazidi kuwa wengi. Kwa hiyo mzungu kile kitu ndo hakitaki kuona kwamba Afrika watu weusi tunakuwa wengi kuwashinda wao, kwa sababu wao wenyewe hawazaliani. Wao mwenyewe mzungu akizaa mwisho ni mtoto wawili au mmoja ndo mwisho. Sasa mi nitakubali mi eti niwe na mtoto mmoja au niwe na watoto wawili? Mi siwezi kukubali hicho kitu. Mi mzee pachika pakua mzee, ukija kuangalia watoto mzee 8, na hapo 8 na bado tunaendelea kutafuta wengine, sio 8 ndo mwisho. Kwa maana hiyo mzungu plani yake ni mbaya, na mzungu plani yake hapendi kuiona Afrika ikiendelea. Kwa hiyo hapendi kuona kabisa, yani kama akishaona kwamba kuna nchi ambayo Afrika inaendelea, uchumi wako inaendelea kuwa juu, yani ile nchi watu wanaishi kama vile wako Ulaya. Wewe si uangalie Libya. Libya kwani ilikuwaje? Libya si hivyo hivyo. Nchi ile nchi ilikuwa fresh, yani raia yake walikuwa fresh kabisa, yani umeona kila kitu kiko sawa. Yani pale Libya wenye nchi walikuwa wanaishi yani ni kama vile mtu ambaye yuko Marekani au yuko zake wapi, yuko London, Ufaransa. Yani alikuwa anaishi vizuri. Kwa hiyo mzungu hakupenda ile issue, akaja akawagombanisha wale, wakapigana, wakamuua rais. Sasa hivi Libya iko wapi? Sasa hivi wa Libya kwanza walikuwa ile kusafiri, walikuwa kwanza hawawezi kusafiri. Utasafiri uende wapi wakati nchini kwako kila kitu unakipata? Usafiri uende wapi? Uende ukahangaike wakati nchini kwako serikali inakusaidia chochote unachokitaka. Nyumba unajengewa, utaenda tena utasafiri uende wapi? Sasa hivi wa Libya tuko nao kibao hapa. Au wa Libya tuko nao kibao hapa. Wanakuja kutafuta maisha. Zamani ulikuwa huwezi kumuona Mlibya anaenda kutafuta maisha nchi nyingine. Hakuna. Ila sasa hivi wamejazana kibao wa Libya wanakuja kutafuta maisha. Nchi yao ishakuwa mbovu, ishaporomoka. Kwa hiyo mzungu au mtu mweupe ndo anafurahia kuona hivyo Afrika akiwa hivyo inaporomoka. Kwa hiyo kataa ukubali, ndo hivyo. Umeona? Na hii South Africa tu ni kwa sababu kuna wazungu wengi hapa wanaishi, lakini bila kuwa na wazungu wengi hii South Africa nayo ingekuwa fucked up. Ni kwa sababu kuna wazungu wengi. Kwa hiyo wao wazungu wanashindwa kuchonganisha hii nchi South Africa ili kwa sababu uchumi wao ushuke, kwa sababu kuna ndugu zao hapa kwa wengi, kuna wazungu wengi hapa. Na wazungu hapo kibao hapo wanaishi tena, wana ID, ni wenye nchi, wana ID nini kila kitu hapa wanaishi, wana makampani, wana mijengo hapa na miji nini, umeona? Kwa maana hiyo kwa hapa ni kama kwao. Umeona? Ni kama kwao South Africa. Kwa hiyo ndio maana mzungu kashindwa kuipiganisha hii nchi ili kuishusha ule uchumi, kashindwa. Kwa sababu akaona akisema aipiganishe hii nchi, ndugu zao wapo hapa wanaishi. Kwa hiyo ndugu zao nao watapata nini? Watapata hasara. Kwa maana ndio maana unaona mpaka leo South Africa inaishi na watu wanapenda kuja hapa katika hii nchi kutafuta maisha kutokana nini? Kutokana kuna wazungu hapa. Kwa sababu ya wazungu. Ujue mzungu napo ndio ni mtu ambaye analeta maendeleo, lakini hapendi kuona mtu mweusi vile vile anaendelea. Mzungu analeta maendeleo Afrika na alafu vile vile hapendi kuona mtu mweusi anaendelea. Kwa hiyo tia katika kichwa chako. Tia katika kichwa chako hiyo. Kwa hiyo ndio hivyo. Ujue mfano mwingine mzuri kutaka kujua Ama mzungu hapendi maendeleo ya Afrika. Yaani ukifanya utafiti utagundua tu kwamba umeona hata Tanzania, Rais Magufuli jinsi alivyokuwa anaipeleka Tanzania, alikuwa anaipeleka ile Tanzania ingekuwa ni nchi nyingine sana. Yaani ingekuwa ni nchi kubwa, hata kama ingekuwa haijajengeka kivile, lakini uchumi, watu wanaangaliaga uchumi, economic. Yaani uchumi uko vipi? Na ndio ile nchi ilikuwa inaenda kuwa kiuchumi, ilikuwa inaenda kuwa juu. Kwa sababu Tanzania uchumi umeshuka. Mimi nashangaa kwa nini Tanzania uchumi umeshuka, kwa sababu Tanzania kuna kila aina ya mali. Hapo ndio utakuja kujiuliza mwenyewe, ufanye utafiti wako mwenyewe ujue ni kwa nini. Kwa nini Tanzania uchumi ishuke wakati kila kitu kinatoka Tanzania? Kuna madini kama yote yako pale yanachimbwa. Kuna hiyo Tanzanite, hiyo inatoka tu Tanzania peke yake, hakuna nchi nyingine ambayo inatoka Tanzanite. Hayo ni madini ambayo yanatoka Tanzania. Mpo hapo? Hayo ni madini. Yaani ukiacha madini mengine yote hayo ambayo yanachimbwa, Tanzanite yenyewe peke yake ilibidi kwamba ifanye nchi iwe juu. Yaani madini ya Tanzanite tu ilibidi kwanza uchumi wa Tanzania iwe juu. Yeah. Sasa ukiangalia kuna Tanzanite, kuna madini mengine mengine yanalimwa kibao pale, yako mengi mengi sana, lakini bado nchi ni wanakuambia eti nchi bado ya kimaskini, uchumi wake uko chini. Kuna mbuga za wanyama ngapi? Kuna nchi zingine hazina hata mbuga za wanyama kama ulikuwa hujui. Kuna mbuga za wanyama ngapi pale? Kuna mbuga za wanyama kibao. Yaani ziko nyingi mbuga za wanyama, afu na mbuga zenyewe ni kubwa. Sio eti ni ndogo eti hapa na pale, ni kubwa, ni kubwa. Mbuga za wanyama ni kubwa. Lakini na kila siku watalii wanaenda kuangalia. Kila siku watalii wanaingia pale. Watalii kutoka za Ulaya wanakuja pale kwenda kuangalia wanyama. Na wanalipia hela nyingi sana. Yaani wanalipa hela nyingi sana kuingia. Lakini nashangaa Tanzania bado eti unaambiwa uchumi bado iko chini. Na mbuga za wanyama zipo kibao, yani sio moja, zipo nyingi sana. Kuna makumbusho huko. Makumbusho huko na sehemu ya watalii kule, watu umeona watu wanaenda kuangalia vitu vya kale. Kila siku watalii wanaenda kule. Kila siku watalii wanaenda. Na ukiacha tu watalii, na Watanzania wenyewe kutokea sehemu za mbali, sehemu zingine wanaenda kule kuangalia. Hizo hela zinaenda wapi? Ule mlima pale, ule mlima Kilimanjaro. Sasa ule mlima ndio unaingiza hela kushinda kitu chengine, lakini wapi? Bado yani kwamba Tanzania uchumi iko chini. Tunakwama wapi lakini? Yaani ukiangalia nchi zingine za wenzetu hizi, sijui kama Afrika Kusini, wana uchumi gani? Yaani wana kitu gani ambacho kinaingiza hela? Hakuna. Yaani mimi sometimes nashangaaga yani. Zile nchi ambazo yani hazina lolote ndio unakuta eti nchi hizo ndio unakuta ziko juu, zina maendeleo, hela zao ziko juu kabisa. Uchumi uko juu. Alafu angalia kitu gani ambacho wanajivunia? Hakuna. Sasa huo uchumi unatokea wapi? Huo uchumi ambao unakuwa nchi inakuwa iko juu. Na zile nchi ambazo ina vitu kibao ambazo vinaingiza, na mbona uchumi wao unakuwa iko chini? Kwa hiyo vitu hivi sometimes vitu hivi vinachanganya akili. Ni vitu yani kuvifikiria sana vinachanganya akili, ujue kabisa na utasielewi. Kwa sababu ule mlima Kilimanjaro, ule mlima ni mkubwa sana, yani watalii pale kila siku. Au wazungu kibao, wazungu wanatoka sijui wapi, sijui wanatokea wapi, sijui huku na huku. Yaani wazungu, yani pale ukiwa pale wazungu yani wanapishana hivi. Yaani unaweza kusema sometimes uko za Ulaya nini? Wanataka waenda kupanda kwa juu mlimani na hizo hela zinaenda wapi? Tuna bandari hapo, hiyo bandari iko pale. Hiyo bandari kila siku mimeli inaingia pale, mikontena inaingia.
Kila siku, muda wote, kila dakika mikontena inaingia pale. Mikontena si inatokea wapi, si inatokea China, si inatokea wapi, inaleta bidhaa, inaleta. Lakini bado naambiwa eti Tanzania uchumi bado iko chini. Tunakwama wapi? Jamani, ninyi viongozi mtuonee huruma na sisi ambao tuko mtaani, msile peke yenu. Kwa sababu hivi vitu hivi vyote hivi, si masuala madini, si mlima, bandari, hivi vitu, hizo mali zote zinaenda serikalini. Sasa serikali hatuoni wanachokifanya. Kwa sababu ukiangalia bandari serikali, mlima ule pale serikali, nini masuala ya mbuga hizi serikali, na vivyo vitu vingi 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 ingia kibao serikali. Yaani hivyo vitu vyote vimesimamiwa na serikali. Ina maana zile hela zinaingia serikalini. Alafu sasa hatuoni serikali kufanya jambo lolote la maana. Hatuoni kabisa. Sisi wenye nchi hatuoni, sisi raia hatuoni. Ndio kwanza tunazidi kuangamia. Yaani ilibidi nchi yetu sasa hivi hela, yaani we acha. Yaani ile ukiangalia yani Rwanda inazidi Tanzania hela eti. Mimi ninaposhangaa hapo. Ile nchi ya Rwanda ile, kanchi kenyewe kako vile hakana chochote. Angalia Rwanda sasa hivi imezidi Tanzania hela na mbali, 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 mbali. Mbali. Yaani ukiwa na 20,000 ya Rwanda ukija nayo Tanzania una 40,000. Wewe uone kama nchi ya Rwanda imetuzidi nayo, imezidi Tanzania hela mbali. Alafu nchi yenyewe ni kadogodogo tu. Alafu kanchi kenyewe kapo kana bado kana longolongo yani. Kametoka kupigana vita juzi, kila siku wanapigana wenzetu wale. Amani sio kivile. Amani ipo ni sasa hivi tu, lakini nchi ilikuwa inapiza kupigana vita tu, kupigana vita tu. Lakini angalia sasa hivi uchumi umepanda. Uchumi umepanda, kipi ambacho kimewapandisha wao? Kwa Tanzania iko wapi? Tanzania ni nchi kubwa, Tanzania inapata visitor wengi kutoka huko nchi mbalimbali. Sasa inakwama wapi? Tanzania inakwama wapi? Viongozi tuache habari hizo jamani, mtuonee huruma na sisi. Sisi ambao tunaumia ni sisi huko ambaye tuko mtaani. Si ambaye tuko Uswahilini huko ndo tunaumia. Mwache habari hizo. Yaani sisi angalia, yaani mtaani, hebu angalia Tanzania. Tanzania yani ilikuwa sio nchi ya vijana kwenda kutafuta maisha sehemu nyingine. Tanzania ndio ilibidi iwe nchi ya kuonyesha mfano katika pale Afrika. Yaani ilibidi ile ndio iwe mfano, lakini angalia vinchi vingine vya ajabu ajabu vya Afrika ndivyo vinakuja vinakuwa juu kushinda Tanzania. Na mzungu anakuwa na plani mbaya sana kuhusu Afrika. Yaani plani zake ni mbaya kuhusu Afrika. Mzungu akisha na wazungu wa simuona amemuua Magufuli kwa sababu gani? Kwa sababu Magufuli alisimama, yani alisimama kidedea kabisa na kuitetea nchi yake na kupigania nchi yake. Hakutaka kuwasikiliza wazungu hata kitu kimoja. Kwa sababu ukiangalia nchi za Afrika, marais wa Afrika wanaongozwa, yani wanapelekwa pelekwa na marais wa Ulaya. Anaweza ngasema kama vile Amerika, rais wa Amerika yule ndo anawakontrol marais wa Afrika. Kwa hiyo Magufuli alikataa kukontroliwa, alikataa hicho kitu. Si unanipata hapa? Yaani unisikize vizuri. Yaani marehemu Magufuli alikataa kukontroliwa na nchi za Ulaya. Akasema hapana, mimi nchi yangu mimi ndo naijua iko vipi, nitasimama nayo mwenyewe. Sijui sitataka kitu chochote kutoka kwenu. Na kweli Magufuli alikopa hela? Hakukopa hela Magufuli. Alisimama kidedea, alijipigania mwenyewe, hakutaka kushirikisha rais aina yoyote wa nchi yoyote.
Na kweli nchi ilikuwa inaenda. Mwanzo kidogo, mwanzo kawa mgumu, lakini tungemvumilia yule rais, au hata Mungu angeendelea kumuweka. Mimi nakwambia miaka ya mbele Tanzania ningekuwa ni nchi nyingine. Umeona? Na hayo masifuri masifuri hayo ya mahela yangetolewa. We noti, wewe umeona wapi noti? Wetu kuna noti mpaka ya elfu ngapi? 10,000. Yeah. Noti ya Tanzania, noti kubwa ni bei gani? 10,000 na nafikiri 10,000. 10,000 kitu kama ya. Ushaona wapi? Nchi zenye maendeleo hazinaga masifuri mengi kwenye hela, hakunaga. Hakuna kitu kama hicho. Masifuri hayakuwagi mengi, sifuri zinakuwa mwisho mbili tu. Hizo ndo nchi zenye maendeleo. Kama sio mbili basi mwisho tatu, sifuri zinakuwa mwisho tatu. Na hiyo tatu zenyewe kwamba ni factor hapo vile vile, yaani masifuri mwisho mbili. Kwa maana hiyo mzungu hapendi kuona nchi ya Afrika inaendelea. Kwa hiyo baada ya kuona Magufuli ana msimamo, anaijenga nchi, kwanza alifukuza wale viongozi wote wale ambao waliingia kimchongo serikalini, kawatoa wote. Wale yani wale ndo sasa wale ndo wana yani wale viongozi walioingia kimchongo, yani wale pale ndo zile hela za nchi wanazikumbatia hivi, wanaziweka kwao. Wale ndo waliwafukuza wote, tolea mbali. Umeona? Kwa hiyo viongozi nao walikuwa wanaogopa, kwa hiyo walikuwa wanafanya kazi kiusahihi. Kutokana nini? Rais yuko makini kweli. Tulianza kuona maendeleo kwa muda mfupi tu, Akarekebisha kila kitu kweli, mabarabara nini nini, mpaka naona treni inafanya kazi imeingia. Hiyo ni kwa ajili ya Magufuli. Na kama angekuwepo ile Magufuli mpaka sasa hivi, nani ungekuwa tuko mbali. Kwa hiyo mzungu akaona huyu mtu ni tatizo, ndio maana walimuondoa duniani, kama ulikuwa hujui. Magufuli akaja akaondolewa. Yaani wazungu wale wanahusika katika kifo cha Magufuli, wakaja wakamua rais wetu, wakamuondoa. Na rais mwenyewe alikuwa anasemaga mwanzo walimkosa kosa mwanzo na kumuua na sumu, mwanzo walimkosa, walimwekea sumu sijui wapi, si kwenye nini huko, unaona, akapona. Na yeye mwenyewe alikuwa anasema Magufuli, hii vita ya uchumi ni mbaya, yaani kwamba muda wote anaweza akauliwa, kwa sababu wewe kwenda mfano mtu labda alikuwa waziri au mtu yuko mbunge anakula hela za bure tuko serikalini, leo hii unaenda unamtoa, unawafukuza wale watu kazi, unawaachisha, afu baadhi ya nyumba zao unazichukua zile, wewe unafikiri watu watakupenda? Sasa mzungu ndo akatumia wale watu wale ambao Magufuli aliwafukuza, ndo mzungu akawatumia wale wale, kwa sababu mzungu jua ana akili sana. Anapotaka kupigana na wewe anaangalia wewe adui yako ni nani katika nchi, yani katika ile nchi yako adui yako ni nani, alafu yule mzungu ndo anaenda kuongea na ule adui yako. Kwa hiyo yule adui yako ndo atakuja kuangamiza wewe. Ndo mzungu yuko hivyo. Mzungu hautamuona anakuja kupigana, hautamuona anakuja kushika silaha, hautamuona si yeye anasapoti wale maadui zako, ndo anawapa silaha, ndo anawapa kila kitu ili waje kupigana na wewe. Alafu yeye mzungu yupo zake huko ametulia, kazi yake anaangalia kwenye news tu, anaangalia vinaendeleaje huko Tanzania, mambo yako vipi. Yeye anaangalia kwenye news tu, kwenye habari. Kwa maana hiyo mzungu ni mtu mmoja mjanja sana, ni mtu mmoja mjanja na mtu mmoja mwenye akili, ni mtu mmoja mwenye akili sana mzungu. Umeona? Yaani kuja kugundua mzungu na kumuweza mzungu, sisi watu weusi hatuwezi. Hatuwezi kwa sababu gani?
Kwanza wazungu sisi tunawaogopa, tunawanyenyekea. Umeona? Sisi wote hapo ukiambiwa nchi gani unataka kwenda, utasikia nataka niende nchi za wazungu. Kwani useme unataka kwenda nchi zingine za Kiafrika huko labda wapi Kenya, labda Mozambiki, utasikia nataka uende zako Maulaya. Sasa Maulaya ina maana bado sisi tuko chini yao kivyo vyote vile, mzungu bado yuko juu yetu. Kwa hiyo mzungu ndo anatumia plani hizo za kumteketeza mtu mweusi, na mzungu hataki kuona mtu mweusi anaendelea, unaona, kuwazidi wao. Yaani upiga ua. Na ukipiga hesabu hapa Afrika hapa katika nchi za Kiafrika maisha yetu yote yanafanana katika nchi za Kiafrika. Yaani maisha yenyewe yanafanana, sio Nigeria, sio sijui wapi, sio wapi, sio ya maisha yenyewe ndio yanafanana, ndio vile vile. Sisi nchi zetu za Kiafrika maisha yetu yanafanana yani. Yaani tofauti na nchi za Ulaya. Sio maisha yetu yanafanana, sio Nigeria, sio Kenya, sio Tanzania, sio Uganda, sio Rwanda, sio sijui Mozambiki, sijui sio Sudani, sijui sio wapi, yani sijui nchi gani, sijui wapi huko, hivyo Burundi, sijui wapi Kongo. Yani maisha yetu sisi watu wa Afrika yanafanana yani. Yani yako level. Umeona? Yani yako hivi yanafanana. Na hicho kitu ndio mzungu ambacho anakipenda. Kwamba sisi maisha yetu yenyewe ya kimaskini, alafu nchi zote za Kiafrika hapa maisha yanakuwa ya kimaskini. Ya. Ndo mzungu anafurahia. Mzungu anafurahia. Yaani nchi zote za Kiafrika maisha yetu ya kimaskini. Umeona? Mzungu ndo anafurahia. Tukiachana na hilo, kitu chingine, si watu weusi jamani, kweli kweli ndo hata Mungu kashindwa hata kutupendelea na sisi, eh? Mbona kila kitu kinatoka kwa mzungu? Kila kitu kinatoka kwa wazungu. Sisi jamani, sisi Afrika nini, ni kitu gani ambacho sisi tumebuni? Au ni kitu gani sisi ambacho na sisi tunajivunia kutengeneza? Ni kwamba made in Africa, yani kile kitu kiwe made in Africa, isiwe made in sijui, isiwe made in Russia, isiwe made in Indonesia. Kwa nini isiwe made in Africa? Ina maana sisi ndo hatujui kutengeneza vitu. Yaani kila kitu kinatoka huko kwao. Machina, Japani, Malaysia, Marekani, sijui wapi, ni huko huko. Afrika hakuna. Tunakwama wapi? Kwa sisi tunakuwa ni watu wa kulipea used. Sisi ni watu wa kutengeneza used. Kitu kishatengenezwa Ulaya, kimeletwa Afrika, kimeharibika, ndo sisi ndo tunakilipea yani. Yaani kukiunda hatujui. Jamani. Kweli ina maana utaalamu wote wamepewa wazungu, ujanja wote wa kutengeneza vitu wamepewa wao. Kitu gani sisi tunafeli? Kitu gani ambacho sisi tunafeli? Vitu vyote vya wanatengeneza wao. Kila kitu ni wao. Hizi simu, smartphone, simu hizi wao ndo wanatengeneza. Sijaona simu hizi ni made in Africa au made in sijui Nigeria au si made in sijui made in wapi, sijaona. Simu zote zinatengenezwa kutoka kwao. China huko, Marekani, sijui wapi, sijui wapi, sijui Russia, ndo simu zinapotoka toka huko makwao. Kwa hiyo ina maana Afrika hakuna hata nchi moja yani ambayo ilikaa ikagundua kutengeneza kitu chengine chochote ambacho kitatumiwa dunia nzima yani. Yaani ni kitu gani ambacho kimetengenezwa Afrika alafu mzungu kule anakitumia na kipo juu? Mimi sijaona chochote yani. Kama kuna kipo basi mtaniambia kwenye comment hapo. Mimi sijaona kitu chochote. Haya magari yote yanatengenezwa, yanatokea huko kwao. Yanatokea huko kwao. South Africa wanatengeneza magari but injini wanaagiza kutoka huko. Wanatengeneza tu mabodi tu.
Yaani sisi tunatengeneza zile cover body ndio tunatengeneza, lakini zile engine tunaagiza kutoka huko Ulaya. Na vile vile unavyotengeneza magari hapa South Africa, gari unazotengeneza kama Nissan lazima uingie mkataba na kampuni ya Nissan huko ilipo. Kama unatengeneza labda unatengeneza BMW, kwa hiyo lazima uingie mkataba na kiwanda cha BMW ambacho kipo Ulaya, ndio kikupe license ya wewe kutengeneza gari zake. Na hawatupi ujanja kutengeneza engine. Kwa hiyo wewe utatengeneza lile body fresh engine, sasa ndio wao wanakutumia, wanakuletea engine ndio inakuja unaipachika katika gari yako, ndio gari inaingia sokoni kuuzwa. Kwa hiyo ina maana wao wametuzidi ujanja 100%, sio 90%, ni yaani wametuzidi ujanja 100%. Mtu mweusi yaani nizungumzie katika Afrika, hakuna chochote tunachokitengeneza mzungu akakitumia. Kama kipo ni kitu gani ambacho kimetengenezwa Afrika? Afu hicho kitu hicho kinatumika hadi China, kinatumika Marekani huko, kinatumika sijui wapi, kinatumika sijui wapi, kinatumika London, sijui kinatumika wapi, Kitu gani? Yaani hapa nakaa nafikiria ni kitu gani ambacho Afrika tumekitengeneza. Kwa sababu wenzetu wazungu wanatengeneza ndege, ndio hizo ndege zinatumika dunia nzima, hadi sisi tunatumia. Umeona, wanatengeneza meli na ndio hizo meli zinatumika dunia nzima, hadi mpaka na sisi tunatumia. Wenzetu wazungu wametengeneza hizi simu na ndio hizi simu tunatumia dunia nzima na mpaka Afrika tunatumia. Sisi nini? Sisi wa Afrika kitu gani ambacho tumetengeneza afu hicho kitu kitumike dunia nzima na wazungu wakitumie vile vile? Kitu gani? Yaani kama hicho kitu kipo mniambie. Kama hicho kitu kipo. Ina maana ndio maana nataka kusema ina maana Mungu aliwapendelea wao tu kuwaonyesha vitu vya ajabu ambavyo wakawa wanaweza kuvitengeneza. Kwa hiyo sisi watu weusi ina maana tulikuwa wapi hicho kipindi mpaka mtu mweupe, yani mzungu, anapewa ule uwezo wa kutengeneza kila kitu, wa kutengeneza kila kitu hapa duniani. Sisi watu weusi kipindi hicho tulikuwa wapi? Tulikuwa wapi watu weusi wakati Mungu anatoa, anawapa watu uwezo, anawapa watu akili ya kutengeneza vitu vya ajabu? Maana ni vitu vya ajabu kama meli. Wewe kama ile meli, yani meli ni kubwa ujue, ni kama gorofa hilo meli. Linaingi, yani linabeba watu, linabeba magari, linabeba makontena, Alafu linapita kwenye maji. Alafu inaenda safari ndefu na haitazama na mpaka inafika. Huo uwezo wenzetu walipewaje huo uwezo wa kutengeneza hivyo vitu? Haya. Ndege, mzungu ndo anatengeneza kila aina ya ndege mzungu. Sijui helikopta, sijui ndege gani, sijui nini. Wenzetu wanatengeneza ndege inapita juu. Na juu hakuna barabara. Juu ukirusha jiwe hivi linarudi chini. Lakini ndege inapita juu na inaenda hivi. Inaenda. Kwa huo uwezo wenzetu walipokati wanapewa huo uwezo, ina maana walipewa wao tu watu weupe huo uwezo wa kutengeneza hivyo vitu. Sisi watu weusi tulikuwa wapi kupewa huo uwezo? Ni vitu ambavyo unajua, ni vitu ambavyo mimi hata nashindwa kuvielewa. Haya, wenzetu sasa hivi wanatengeneza mabomu ya manyuklia, wanatengeneza mabomu makubwa makubwa. Marekani ana mabomu yake kashatengeneza yanayo. Mrusi naye ana mabomu yake ya manyuklia anayo. Sijui China nayo ana mabomu yake anayo. Sijui nani, nchi kibao za Ulaya wanatengeneza wenyewe mabomu. Sisi Afrika tunatengeneza nini? Yaani kitu gani cha ajabu ambacho na sisi tumetengeneza kikatumika hadi kwa wazungu? Yaani kila kitu sisi lazima tuende tununue kwao. Kila kitu. Yaani lazima tukanunue kwao. Kila kitu lazima tuagize.
Sijui ukitaka silaha lazima uagize. Ukitaka mabomu ya kwa ajili ya wanajeshi nini nini lazima uagize. Ukitaka sijui ndege lazima uagize. Ukitaka kila kitu lazima uagize kutoka kwao. Sasa sisi tunajivunia nini? Kitu gani sisi tunajivunia ambacho tumetengeneza? Hicho kitu kinatumika mpaka China, hicho kitu kinatumika mpaka huko Canada, hicho kitu kinatumika mpaka London. Kitu gani ambacho sisi tumetengeneza watu weusi huku Afrika? Yaani kitu ambacho tumetengeneza Afrika sisi kama Afrika. Na Ulaya na mpaka Ulaya ikawa inajua hapa hichi kitu kimetokea Afrika. Kitu gani ambacho sisi tumetengeneza? Kitu gani? Yaani ina maana sasa ndio maana najiuliza, ina maana wenzetu ndio walipewa uwezo mkubwa wa kutengeneza vitu, wa kugundua vitu. Kwa hiyo sisi watu weusi Afrika, ina maana hatuna kitu chochote ambacho tunajivunia. Yaani hatuna uwezo wowote ule wa kutengeneza hata kitu chochote. Yaani hapo ndo kitu hicho ndo kitu ambacho mimi nikikaga najiuliza sipati jibu. Yaani sipati jibu. Yaani ukija kuangalia hata hizi unaona hizi globe zile pale, zile globe. Ngoja nikuonyeshe. Umeona globe ile pale, ile globe, hizi taa za juu hizi, zile taa. Yaani hata zile kutengeneza tunashindwa. Zile zote zinatokea huko nchi za wenzetu. Tunashindwa kutengeneza yani kitu aina chochote. Yeah? Eti tunashindwa kutengeneza jamani, kila kitu kinatokea kwa wenzetu, kila kitu. Yeah? Yaani ukija hata ukiangalia hata viatu, kila kitu, viatu manini, hizi Nike zote ni za wenzetu. Sasa sisi tuna chata gani? Au mfano sisi Afrika tuna viatu gani ambavyo vimetengenezwa Afrika afu vina jina? Mfano nikupe labda, umeona? Umeona kama hichi kiatu Nike kinajulikana hiki, sio kwamba hichi kimetokea wapi. Umeona? Sasa sisi wa Afrika tuna viatu gani? Yaani tusitumie majina kama ya wenzetu Nike, yaani tutengeneze viatu vyetu viwe na jina, majina yetu si ya Kiafrika huku huku. Unaona? Alafu hicho kiatu kisambazwe, yani vitumike mpaka Maulaya huko wapi vitumike. Tuna viatu gani? Tuna kitu gani? Yaani kila kitu mpaka si tuagize. Magari mpaka tuagize Japani. Mpaka tuagize sijui Ujerumani. Mpaka tuagize sijui wapi huko magari, mpaka tuagize China, sijui tuagize wapi magari. Kwa hiyo wenzetu maana wametuzidi kila kitu. Kwa hiyo wazungu, ndio maana nasema wazungu ndio maana wanatucontrol sisi, kwa sababu sisi mtu wa Afrika, huko Afrika hakuna chochote tunachokijua kuitengeneza. Hakuna, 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 hakuna chochote. Yaani hakuna. Tumekalia tu uchawi basi. Tumekalia tu kulogana. Ndio hicho ambacho tunakijua sisi kutengeneza. Tumekalia kushushana chini. Tukishaona tu mwenzetu anaendelea endelea kidogo maisha ya juu, mnaenda kumloga, yule mtu mnamshusha chini. Tushazoea sisi tu kuuana. Tulishazoea sisi kutiana uchizi. Watu weusi ndio hicho, ndio ambacho sisi ndio hicho ambacho tunakijua. Yaani sisi tunajua tu kushushana, kupeana umaskini. Hatujui jinsi ya kutafuta utajiri. Hatujui jinsi ya kutengeneza maendeleo, hatujui. Sisi tunajua kushushana chini. Hicho ndo hilo, yani hilo ndo gepu ambalo mzungu ametuacha. Na mzungu sio, yani sio mwenzetu hata kidogo. Mzungu sio mwenzako. Kama Afrika hamna chochote ambacho mnakitengeneza hapa cha maajabu. Umeona?
Basi mzungu sio mwenzako. Yaani hakuna chochote cha maajabu, hakuna chochote cha maajabu ambacho mnakitengeneza Afrika. Magorofa yote haya, ni magorofa yote haya magorofa yote yanayojengwa, si posta wapi, yote yaliyojengwa hayo magorofa hayo, hizo ni contact za Wachina, ni contact za wazungu kwa, yani kwamba ndo wamekuja kutengeneza. Wewe angalia sasa hivi magorofa ya watu weusi ambao wanatengeneza, ikija mvua ya upepo yanadondoka. Eh? Magorofa sasa hivi yanayotengenezwa sasa hivi, magorofa watu weusi kwa sababu haya magorofa wanaforce tu watu weusi kutengeneza magorofa na hawawezi chochote. Hii mijengo, unaona hii mijengo inayojengwa hiyo. Ngoja nikuonyeshe. Nataka nikuonyeshe hapa, sitawezekana. Haitawezekana. Umeona bwana? Ndio nilikuwa nasema hii mijengo yote, mijengo ambayo inajengwa, watu weusi sisi tuna force kujenga mijengo mirefu. Umeona? Tuna force kutengeneza magorofa, alafu mwisho wa siku. Kwa hiyo mtu mweusi yani hatuna tunachojivunia. Kwa sababu ukishapiga ukiangalia magorofa yote ya zamani ni ya kipindi cha ukoloni, yani magorofa ni ndio yako strong kushinda magorofa ya sasa hivi yanayojengwa. Kwa sababu sasa hivi magorofa yanajengwa sasa hivi contact yenyewe ni watu ya Waafrika wenyewe kwa wenyewe. Alafu ile gorofa likijengwa, umeona bwana, likishapona gorofa limeisha, siku ikipiga tu mvua ya upepo, mvua ya maana, gorofa lote linadondoka. Kwa hiyo watu weusi sisi hatuna tunachokijua. Watu weusi sisi bado tuko chini, lazima tukubali hilo. Watu weusi sisi tuko chini ya mzungu. Yaani sisi tumetawaliwa na wazungu. Sasa sisi kitu gani tunajua? Unaweza mtu mweusi anaweza kutengeneza daraja kweli? Daraja likapita likavuka bahari, daraja yani kama wapi lile daraja kama la Kigamboni hapo. Tuchukue tu mfano daraja la Kigamboni lile. Unafikiri daraja la Kigamboni lile nani alitengeneza lile? Unafikiri contact ya wapi ile contact? Unafikiri contact kutoka Afrika ile? Ile daraja la Kigamboni unafikiri ni Mwafrika atengeneza lile? Kwa vitu kama hivyo ambavyo mimi navizungumzia, vitu kama hivyo. Sisi hapa sisi watu weusi ni vibarua. Mzungu anapokuja kutengeneza kitu ndio sisi tunaenda kuomba tu kazi, ni vibarua. Umeona? Sisi ni vibarua, vibaraka mbele ya mzungu, kwa sababu hatuna kitu ambacho tunajivunia sisi watu weusi. Tuko na mali, lakini mali zetu zote mzungu ndo anazicontrol. Tuko na mazao.